A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma huu ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, tukiwa tena tunaendelea katika darsa zetu ili kujuzana na kufahamishana na kuilmishana katika mambo kadha wa kadha, na tukiwa tunaendelea katika mashakil, kwa maana katika tatizo la alamu asfalil batni, kwa maana maumivu ambayo yanaweza kuwasibu baadhi ya kina mama hasa katika sehemu ya chini ya matumbo yao. Na hapa tunaelekezana, na leo biidhnillah tabaraka wa taala tutaieleza sababu ya tisa, na kadhalika tuelekezane kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama, namna gani tunaweza kufanya ili kuweza kunusurika dhidi ya mashakili hayo bihurmatillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka sababu ya tisa ambayo inaweza kumsababisha mwanadamu hasa mwanamama akawa na mashakili au matatizo ya maumivu ya tumbo, moja katika sababu hizo, sababu ya tisa ni hasawatul kila, kwa maana ni vijiwe vinavyopatikana katika sehemu ya figo. Ni moja katika sababu ambazo zinaweza kuleta athari zikaleta mashaka, mtu akawa na matatizo ya maumivu ya tumbo. Na hivyo tunataka twende tufahamishane na tujuzane na tuilmishane namna gani basi unaweza kufanya ili kunusurika na mashakili hayo kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo yaliyo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema kad takunu saghiratun jidda mithlu rimal au kabiratun, inawezekana mtu akawa amesibiwa na tatizo la hasawatul kila, kwa maana vijiwe katika sehemu ya figo. Inawezekana vijiwe hivi vikawa vidogo sana kama vile mfano wa mchanga, na wakati mwingine inawezekana vikawa vikubwa zaidi, waqad tasilu ila hajmi kuratil jolif, na kadhalika inawezekana ukubwa wa vijiwe hivi ikafikia mpaka kiwango cha ukubwa wa mpira wa golf, kwa maana mpira wa kitenesi. Inawezekana vijiwe vya figo vikafikia kiwango cha ukubwa huo. Lakini hatari inayokuja, watataharaku lhasawatu min alkila ila alhalib musabbibati alami shadidatin jidda, na kwa mashaka ya kwamba vile vijiwe kwa kuwa vinatembea tembea, vinahamahama vijiwe hivyo kutoka katika figo kwenda katika mishipa au misuli au mirija ile ya figo, inawezekana ikawa ni vyanzo na sababu ya kusababisha maumivu yaliyo makali mno. Waqad yatahawalu albaulu ila launi alahmar, na yoyote ambaye ana mashaka haya, moja katika dalili zitakazokusababisha kufahamisha na kukujuza ni pale ambapo utapoona unapokwenda haja ndogo, basi mkojo unatoka katika hali nyekundu mno, unakuwa katika hali namna hiyo minadam, yajibu dhihabi fauran ila tabib. Basi katika hali ya namna hiyo tunakwambia fanya jitihada za maksudi kabisa kwenda kwa mtu ambaye anayefahamu maarifa haya, ujuzi huu, ili aweze kunusuru dhidi ya mashakili hayo biidhnillah tabaraka wa taala. Ewe ndugu yangu ambaye imeonekana una hasawatul kila, vijiwe katika sehemu ya figo, una maumivu makali ya tumbo yanayosababishwa na vijiwe katika sehemu ya figo, tunakwambia biidhnillah, kwa utaratibu ulio sahihi, tafuta kitu kinachoitwa hulba, katika lugha ya Kiswahili tunasema uwatu. Lakini kadhalika upate asalu nahli, asali iliyotokana na nyuki. Lakini kadhalika upate mane mane, zote zisage vizuri kabisa, alafu changanya na asali kwa utaratibu uliokuwa mzuri. Tumia vijiko vitatu asubuhi, vitatu mchana, vitatu jioni, takriban kwa muda wa masiku 30 mpaka 39 biidhnillah tabaraka wa taala. Kama utafata utaratibu Huu Allah tabaraka wa taala takunusuru, na hizi ni muhallal, zina uwezo mzuri wa kuyayusha baadhi ya vijiwe vilivyo katika kibofu cha mkojo, lakini kadhalika baadhi ya vijiwe vilivyo katika sehemu ya figo za huyu mwanadamu. Hivyo utaweza kupata nusura biidhnillah tabaraka wa taala insha Allah. Fata utaratibu huu, Allah atakujalia kila la kheri. Ndugu yangu, usikose pia kufuatilia dalili ya 10 na namna gani unaweza kujinusuru dhidi ya mashakil hayo biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.